Mtu mmoja ambaye alishinda katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 12 mstari wake ule wa kwanza. Nilishawahi kuisoma hapa, lakini nasema hivi: panapo majira yale yale, Herodi mfalme akanyoosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Naomba uandaraini neno kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea na kumshika Petro pia. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde katikati. Baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba kibali chako. Asante kwa kuniwezesha kusimama. Naomba neema tena napoenda kunena ujumbe huu kwa watoto wako. Baba, utusaidie, utufafanulie zaidi, tukaelewe neema hii. Asante kwa neno lako ambalo haliji bure Baba, linakuja kwa makusudi, na pia lisikurudie bure, liwe limeokoa nafsi, liwe limeinua mtu katika jina la Yesu. Asante, maana ninaomba nikiamini ni katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoona katika Matendo ya Mitume hii, huyu mfalme Herode mara ya kwanza amemshika Yakobo, amemuua. Biblia inasema akaona imependeza baadhi ya Wayahudi. Najua wakati mmoja, wakati unapitia shida, kuna wengine wao wanaweza kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanataka upitie shida wao wafurahie. Sio wote ambao wataona unapitia ugumu, mateso, wakahuzunika. Kuna wengine wanafurahia, wanasema acha yapitie, hata yeye anaweza kumpata. Wapo tena wengine unaweza ukashangaa ni watu hata wa karibu na wewe, hata wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yakobo amekamatwa na Herodi, ameuawa, eti watu wakaona ni vyema. Unajua kuna mambo mengine ambayo Mungu atusaidie tuelewe. Kuna mtu anasubiri upitie shida ndio afurahie. Kuna mtu anapoona ni mazuri kwako haufurahii. Bwana Yesu asifiwe. Anasubiri wakati utaanza kupitia mateso, ndio anaanza kupiga makofi, anashangilia. Hey, tulijua atapitia, tulijua. Wanakusubiri kwa hali kama hiyo. Lakini ainuliwe Mungu, maana sio wewe unayepigana, yupo anayekupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hataruhusu. Nasema kwamba shujaa ni yule anayeshinda vita pasipo kupigana. Mwingine akakosa kuelewa, kwani pastor anamaanisha nini? Sasa alipomkamata Petro, kanisa ambalo tumesoma hapa, the church, wakafunguka macho, Unajua, wakati hatutaangalia kama kanisa, wakati hatutajiseti kuona kuna mambo yanaweza fanyika, lakini kanisa likisimama katika nafasi yake, kuna mambo tunaweza mwambia Mungu na Mungu akayafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa aliponyoosha mkono wake akamkamata Petro, akamtupa gerezani, akaamuru vikosi vinne vimlinde, ili baada ya Pasaka ipite wamtoe tena wamuue. Kanisa likasimama. Ninaposema kanisa, si jengo hili, uelewe, ni Wakristo waliomwamini Mungu ndio wanaitwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa si jengo, hii ni sehemu ya kukutania. Kanisa hasa ni wewe. Maana leo hii tunaweza ibadilisha. Unaweza kuja wakati mmoja ukawa ipati imekuwa supermarket. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kanisa hasa ni wewe, sio jengo liliomba kanisa. Haleluya. Wakristo. Sasa Petro akiwa ndani ya gereza, inasema hivi, namba 6, mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika kule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Haleluya. Petro ameshinda, amepigana kweli? Hajapigana. Jamaa yuko gerezani, Mungu anatuma malaika, maana kanisa limeelewa. Kanisa lilienda, Wakristo walienda wakajikusanya, wakasema haiwezekani Petro afe, haiwezekani. Amemuua Herode, amemuua nani? Amemuua Yakobo. Haiwezekani Petro akufe. Tunasimama, tunaomba, tunatuma neno katika gereza, tunatuma neno pale amefungiwa. Mungu akaruhusu malaika. Haleluya! Kwa sababu ya kanisa. Nataka nikufundishe nini? Kanisa tukielewa, tusimame katika zamu yetu, tutaona Mungu akifanya makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaona Mungu akifungua wengi. Tutaona Mungu. Sasa Petro yeye hajajua, anapoona malaika nuru imeshuka gerezani, malaika akampiga ubavu. Biblia inasema kwamba akamwambia ondoka upesi. Inasema kwamba minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu, nifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani anaona maono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kukupigania mpaka usiamini. Kuna ushindi ambao Bwana anaweza akakufanyia mpaka ushindwe kuamini. Ni mimi kweli? Wakati mmoja unajipata sehemu ambapo unasema ni mimi kweli ama ninaota? Hiyo ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe upigane, tusimame katika zamu yetu. Mambo mengi yanayofanyika tuone kama si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine magonjwa yamefinyilia familia, yamefinyilia watoto wako. Magonjwa yamekuwa ni sehemu katika familia. Kanisa sasa uwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana, hii si kawaida. Lengo lao walimuweka ndani wakalinda ili asitoke.
Ndipo Petro, namba 11, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 11 inasema, ndipo Petro akapata ufahamu akasema, sasa nimejua hakika Bwana umemtuma malaika wake, amemtuma malaika katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu. Kanisa, watu walikuwa ndani ya jengo sasa, wamefunga mlango kwa nyumba, wanaomba. Kumbe yale maombi tunaweza kuyaomba kwa imani yanaweza kufungua mtu sehemu. Haleluya! Kuna vifungo ambavyo vinaweza kuvunjika kupitia kwa unity, kwa umoja. Wakati tumeona mambo haya yaende, tuungane pamoja kama kanisa. Haleluya! Tumwambie Mungu. Wangali wanaomba, wanasema haiwezekani, haiwezekani, jamaa alishatoka, lakini wao hawana habari. Baadaye wakasikia mlango unagongwa, hodi. Petro anabisha mlango, hodi. Mtu mmoja katika yale maombi akasikia, Biblia inasema kwamba alikuwa anaitwa Roda, akakimbia asikilize. Mbona nasikia ni sauti ya Petro? Watu wanaomba, hodi. Akaelewa ni yeye. Alipoelewa ni yeye, Biblia inasema kwamba hakufungua mlango, ilibidi sasa aende tena azame kwa maombi. Haleluya! Petro akazidi kusisitiza, fungua. Jamaa kwenda kufungua, wakapata ni Petro. Kumbe Mungu akawa amejibu yale maombi ambayo walisimama kwa ajili ya kuyaombea. Bwana Yesu asifiwe. Nasi katika ibada ya leo, yapo mambo ambayo hutapigana wewe mwenyewe. Vipo vita ambavyo hautapigana wewe ukashinda. Ndio maana nilitangulia kusema kwamba shujaa ni anayeshinda vita bila kupigana. Maana vita sio vyako. Biblia inasema kwamba vita sio vyako, vita ni vya Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unahusisha Mungu, wakati mambo yanakuwa juu, wakati maadui wanasimama juu, husisha Mungu. Mpe Mungu, mwambie Bwana, nataka unipiganie, nataka unishindie. Wapo wengi wasiotaka waone ukisonga, wamejiseti tu, wanasubiri upate shida. Ndio unasikia. Ukitaka kujua hivyo, ona wakati watu wengine wanapitia shida, utasikia watu wanasema kumbe hata yeye anaweza kumpata, kumbe hata yeye anaweza kuwa hivi, kumbe wengine inakuwa ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hataruhusu adui zetu wafurahie kwa sababu tumepitia shida. Asimame na kututetea mpaka ushindwe kuamini. Haleluya! Hayo ndio mapenzi ya Mungu, atupiganie. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, wapo ambao wanataka wasikie mzee Makanga anapitia shida, hiyo ndio furaha yao. Hata mpaka wengine wanaenda unanunua nyama wanakuja kula, anasema eko tiga hetere. Haleluya! Lakini Mungu wetu, wakati kanisa limeelewa, Wakristo wameelewa, tunasema hii si kawaida. Bwana simama na yeye, Mungu atasimama. Haleluya! Maana naona ile unity. Sijui kama mnanipata vizuri, mnanielewa vizuri. Kuna nguvu katika kuomba pamoja kama kanisa. Hakuna linalomshinda Mungu. Tena Mungu akampigania Petro, yaani ametoka gerezani, hajaamini. Maana alijua hapa nimewekwa. Biblia inasema kwamba akawekwa chumba cha ndani, cha ndani kwamba asitoke. Kama vile adui ameinuka sana, amesema hata kuona hatatoka humu. Hizi shida tumezipanga kwake, hii mambo ambayo tumeyainua hatatoka humu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nasema hivi, tukiwa na imani ya Mungu, penye walisema Mungu anatutoa hapo, anatusogeza pengine.
Haleluya. Najua kuna wakati unapitia shida hata mpaka watu wa familia wengine watafurahia. Ukitaka kushangae basi pitia. Si kila mtu aliye na uchungu na wewe. Elewa hii. Labda ni ngumu kwako kuelewa, lakini elewa. Watu wanasubiri. Si ampate. Hata yeye anaweza kumpata. Hata yeye anaweza kulala njaa, hatukujua. Lakini Mungu aliye hai wasifikie malengo yako juu ya maisha yako. Haleluya. Asimame akutetee, asimame atetee nyumba yako, asimame atetee familia yenu, asimame atetee watoto wenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Anasema hivi, minyororo ni nini? Napoona tafsiri ya minyororo ni mambo yale ambayo yamewafunga kwamba huyu hatatoka, hatatoka. Hii minyororo wamemweka chumba cha ndani, tena wamechukua minyororo wamefunga ili asitoke. Lakini hiyo ni ya wanadamu. Wakati mwanadamu anaona amekufikisha mwisho, Mungu huwa sio mwisho. Mungu atakutoa hata hapo. Haleluya, atakutoa. Bora tu kusimama kuomba. Nataka kujua kuna nguvu katika kuomba. Tena Bwana atafanya jambo mpaka utashangaa, ni Mungu amefanya. Maana Petro mwenyewe alishindwa kuamini mpaka alipotoka. Na unapoona tafsiri kule juu, akanyoosha mkono kuwatenda baadhi ya watu wa kanisa. Kwa nini? Ujue shetani hafurahii na watu wa kanisa, hafurahii na Wakristo. Shetani hafurahii. Ndio maana anainuka kuwatenda baadhi ya watu wa kanisa, si watu wengine, ni baadhi ya watu wa kanisa. Wakati umeokoka umetangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja unaweza ukapata unapitia vita kuliko wale ambao hawajaokoka. Haleluya. Mpaka unaanza kujiuliza, mbona mimi ndo nayapitia haya? Hiyo ni vita tu, lakini yupo ambaye atapigana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumeokoka, saa zingine ngoja nikufundishe ujue. Labda tulijua kwamba wakati tumekubali Mungu sasa mambo yote yatakuwa sawa. Hapana my friend, kuna mambo tutayapitia, na hayo tunayoyapitia yatatufanya kutuangalia ushuhuda kwa macho yao, washuhudie. Tunapomjua Mungu tumetangaza vita. Nilipata jamaa mmoja anasema kwamba wakati siku ile ukipokea Yesu umepewa sala ya toba, ufalme wa Mungu unafurahia, tumepokea, na shetani umeanza vita. Yesu asifiwe. Unatafutwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba shetani wakati wowote hunguruma kama simba akitafuta wa kuweza kumumeza, anatafuta every time. Hivyo kazi ya shetani ni kutafuta kwa yule aliyeokoka, hana shida na wale ambao wako upande wake. Ndio unaona shida zote, majaribu yanatafuta Wakristo kila wakati, maana lengo lake anataka kurudi usifikie ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya Mungu, ndoto zako lazima zitatimia, wapende wasipende. Kile Mungu alisema ufikie, lazima utakifikia. Haleluya! Hata kama umepanga nini, wewe simama kwa maombi. Haleluya! Simama kwa maombi. Kama kuna kitu kinatusaidia, kama maombi yasingetusaidia, tusingesimama wengine leo hii. Lakini kwa sababu ya maombi leo tunasimama tunasema Yesu ni Bwana. Haleluya! Adui anashangaa. Kuna mengi tunaharibu katika ufalme wa giza, ni vile hatuwezi kuona. Siku moja nilikuwa naambia washirika kwamba kama Mungu angekufungulia nyuma uone jinsi adui amejipanga, hakuna siku hungeomba. Haleluya! Hakuna siku usingeomba.
Yakobo amewekwa gerezani, wanasubiri tu siku ifike auawe. Kama pole Petro amewekwa gerezani, wanasubiri siku ifike auawe kama vile Yakobo ameuawa. Lakini ni nini inachobadilisha maneno haya? Kanisa, haleluya, the church, nguvu za kanisa, nguvu za waumini zina uwezo mkubwa. Ndio maana tunapoomba tuwe tunakumbuka, kumbuka kutaja mwenzako, kumbuka kumwombea, sema fulani, Mungu mkumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tungali katika dunia ambayo haipendi tusonge. Ngoja uone hapa namba 10:12, Matendo ya Mitume 12:12 nasema, na walipokuwa wakifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Sikiliza hiyo, watu wengi walikuwa wamekutana humo kwa sababu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja tumeona mwenzetu amepitia shida, njoo tuombe, tuseme Mungu, haiwezekani, haiwezekani apitie haya anayoyapitia. Tunafunga, tunaomba, na Mungu lazima atafanya neno. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja uone. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Unaona, wanajua Petro yuko gerezani, wamefunga kuomba kwa ajili yake, wanamwambia Mungu, haiwezekani na Petro afe kama vile Yakobo amekufa, haiwezekani, haiwezekani. Kuna mambo tukisema haiwezekani, haitawezekana. Haleluya, tumefunga. Maana Mathayo anasema kwamba katika Mathayo 16:13, kama sijakosea, inasema kwamba tuone ile 16:13, tuone inasema Mathayo 16:13 inasema, nimewapa ufunguo nami nitakupa. Ndio hiyo, sio 16:13, 16:19. Mathayo 16 mstari wa 19 inasema,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ngoja usikilize.
na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Unajua, nilikuwa nafundisha watu semina, nawaambia kwamba tumepewa funguo. Kuna mambo mengi ukijiuliza, kuna mambo mengi. Jana tulikuwa tunapata ushuhuda kwa mchungaji, anasema mambo mengi ambayo tuliyaorodesha kwa notebook wakati tukiomba, Mungu ameyajibu. Kwa sababu gani? Wakati mmoja, wakati tukiwa katika Sunday school mule, tulikuwa tunaenda mlimani kuomba. Our prayer item ya kwanza tulikuwa tunaambia Mungu, tupe eneo tujenge kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa ombi kila tunapokutana, Mungu tupe eneo tujenge kanisa. Wakati huo tumerenti pale. Wakati huo sadaka yetu iliyokuwa inatolewa tukiwa mule 8 bob. Wapendwa, nimeona, tumeona, kama mimi rasa nimeona Mungu. Ndio maana nasema kwamba Mungu azidi kuitwa Mungu, maana kuna ufunguo tumepewa. Wakati huo sadaka inapatikana 80, wakati mwingine 60. Tuko na jenereta ambayo inaitwa Tiger. Wale mlikuwa miaka ya nyuma mliijua Tiger. Unachukua mafuta kidogo kwa mfuniko, una mix kama mfuniko moja lita 1 unaweka. Inafungulia. Ikijua mafuta yanakaribia, unasikia mafuta inapiga.
Kwa hivyo kwa siku, kwa service tulikuwa tunatumia mafuta ya shilingi 100, sadaka imepatikana shilingi 100. Kama wewe kiongozi utafanya nini? Wewe Bwana Yesu asifiwe. Huduma inatoka mbali. Na Mungu huangalia mtumishi wake kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama kwa lengo kwamba unataka upate vitu, unaweza kosa kuendelea. Na ndio maana watu wengi leo wameacha huduma yao, kwa sababu Mungu kwanza lazima akuweke kwa mtihani. Kaniweka kwa mtihani, na mimi nikasimama nikaambia kanisa kwamba mafuta yote ambayo yataendesha ibada mimi nitakuwa ninanunua. Wakati huo kazi yangu ni nini? Ninachaji simu tu kwa kibanda pale sokoni. Wakati huo lita ilikuwa ni 90 something, tuseme kama 100. Miaka ya 2000, 2000 and, si 12 umeenda mbali, 2009. Wale tulikuwa nao kanisani wakatoroka wakaacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wangu wakatoroka wakaacha kanisa, wakaenda wengine wakaenda wakajoin kanisa zingine. Kanisa la Hosana Mabera likaacha. Kuna kitu ambacho Mungu wakati amekusemea lazima kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa ananipa picha ananionyesha simama, anatuma mpaka watu wananipigia simu kutoka Nairobi, wananiambia Ezekiel, simama, Mungu amekuchagua, simama. Wakati navunjika moyo, nikisikia sauti ya Mungu najitia moyo, nasema Mungu uko pamoja na mimi. Haleluya. Unajua kuna mara vitu unaweza ukaviona katika macho ya kawaida. Ndio nilikuwa na siku moja hata tulikuwa na wageni wametoka Nairobi wamekuja. Mama mmoja kama mnakumbuka alinisimamisha mbele ya kanisa. Akasema, nyinyi kanisa hamupikii pasta wenu. Sasa hiyo unajua kuna hata nguo wakati hali ni ngumu unafunga mkanda bado suruali najua haishiki. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea bado sijui wewe hujaelewa hii ninayosema. Umefunga mkanda bado suruali haishiki, longi haishiki. Kwa kunaonekana kwamba bado unatembea, nguo inakataa mwili. Hayo yote nikajua Mungu, kile umesema cha Mungu hakiwezi kufa. Haleluya. Nikasimama, nikaweka maombi, tukawa tunakutana tunaomba, tunamwambia Mungu tusaidie, mpaka watu wanasema. Siku moja tulienda kuhubiri kule Bogambero, tukiwa kwa kiwanja tunahubiri, tulikuwa tumeazimwa instrument. Yule mwenye alituazima instrument, tukiwa tumepanga vyombo saa 8 tunahubiri, akaja akatuambia, bana, vyombo zetu tumefanya nini? Tumefuata. Wow, nikaona aibu, watu wanaona vyombo tunatolewa na mkutano hatujamaliza. Kasema atafanya nini? Vile vile tulivyokuwa navyo vidogo vile, nikaambia technician wangu, nikajipa moyo, nikasema wewe unganisha tu hizo zetu, Mungu ana kusudi. Siku hiyo injili ilipita, Mungu kumbe hakuona instrument, aliona neno lake. Haleluya! Injili ilipita siku hiyo, watu walishangaa. Nikasema kumbe Mungu unaweza ukapita kwa chochote. Kwa hivyo nataka nikutie moyo nikwambie kwamba haijalishi mapito utakayopita, ukisha kubali Mungu. Nilisema kwamba shujaa ni anayeshinda vita pasipo kupigana. Haleluya. A warrior ni ambaye anashinda vita pasipo kupigana. Haupigani wewe. Petro hakupigana yeye, hakupigana gerezani yeye. Mimi najua kuna watu wanasimama kwa ajili yangu kuniombea, hiyo ninajua. Na wewe unajua unaposonga kuna watu wamesimama kwa ajili yako kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Haushindi kwa nguvu zako. Sasa ngoja niendelee uone tena. Oh, nilikuwa sijamaliza ile story pale.
Ibada. Tulikuwa na ibada ambayo watu sita, watu saba. Mmoja akikwambia pastor, Jumapili sitakuja, saba unatoa sita. Unajua wangapi tayari umejua idadi ya watu watakao kuja. Watakuja ngapi? Sita. Tulikuwa wakati huo na Mama Nyansi. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua Mungu. Ndio maana nisema kwamba wakati mwingine Mungu anakuandaa. Wakati mwingine usione tunahubiri hapa ukafikiri tulitokea. Mungu ametutoa mbali. Tuna ushuhuda wa Mungu. Haleluya. Tuna ushuhuda wa Mungu. Mimi sikujua kama kuna chochote naweza pata kwa kanisa. Sikujua. Nahubiri natoka naenda kulala kwa nyumba ya nyasi. Tena wakati huo mvua ikinyesha, kama hujawahi kuweka kitanda kando, unanyeshewa kweli kweli. Lakini nahubiri Injili. Lakini ninachosikia ni sauti ya Mungu inasema, Mungu ananionyesha maono makubwa, ananiambia Ezekiel, una huduma kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii tuliyo nayo sasa hivi bado haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Bado, mwambie mwenzako bado haijafika. Haleluya. Kuna maono makubwa. Ndio maana Mungu ametuleta kwa sababu moyo wangu haujafika, haujatulia bado. Tamani kumfanyia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile Mungu amekusudia hakuna mwanadamu anaweza kukibadilisha. Chenye Mungu amekuwekea maono, ngoja nikwambie my friend, hakuna mtu ataua maono yako. Hakuna. Mungu walitaka waue maono ya Petro gerezani, lakini Mungu akasema haiwezekani. Akatuma malaika kwa gereza, chumba alichokuwa amewekwa ndani, maaskari wameambiwa linda. Minyororo ya gereza vinasema kwamba ikajifungua yenyewe, milango ikafunguka. Utaona hapa katika andiko 14, Matendo ya Mitume 12:14 nasema alipotambua sauti ya Petro hakufungua mlango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Unaona, Petro akiwa gerezani, wamekusanyika wanaomba, wakiomba hawajajua kama amefunguliwa. Akaja kubisha mlango, mmoja wao akasikia sauti, akaja akasikiliza, mbona hiyo ni sauti ya Petro? Akarudi kuambia wenzao, Petro anabisha mlango. Bwana Yesu asifiwe. Akajawa na furaha. Kwa hivyo kwa leo Mungu ajibu maombi uliyoyaomba. Mungu ajibu maombi ulionayo. Haleluya. Mungu asogeze your vision. Anasema mpaka wakamwambia una wazimu. Unaona, hawaamini. Wanaomba hawaamini kama Petro ameachiliwa. Wanamwambia una wazimu, lakini yeye akasisitiza akasema ya kwamba ndivyo ilivyo. Wakanena na malaika wake Petro akafululiza pole. Wakanena ni malaika wake. Wakasema huyu inawezekana sio Petro, huyu ni malaika wake. Petro akafululiza kugonga hadi walipokwisha kumfungulia, wakamwona wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu. Wakati ule huwa nasema hii historia, wakati ule wa corona, ndio maana nitaka ujue sio watu wote wanakupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakusubiri upitie shida wafurahie, si wote. Wewe unapopita hata kwenye pikipiki umenunua, kuna wengi hawafurahii, wanakusubiri. Sasa wakati ule corona 2019, serikali imetoa kwamba hakuna kufanya ibada. Sisi kuna mwisho mwishoni pale amri ikatoka kwamba hakuna kufanya ibada, lakini sasa sisi tukajua kwa sababu tumefanya tu, tumefuata rules, tumeweka social distance. Mnakumbuka tunasema hivyo, tumeweka na tumeweka maji pale kwa choo ya kunawa, haina shida, tukafungua milango. Kumbe kuna watu hawatupendi. Wakapiga simu Isibania, wakasema kuna mtu hapa ana kichwa kigumu anaitwa Pastor Marasian, yeye yuko kanisani anafanya ibada. Wote nikwambia kwamba si wote, ama unakubali wote wanakupenda? Sasa mimi nikawa sijui ni Mungu alitaka kuniepusha mimi nisikamatwe. Nikasikia wakati mwingine kama uko kwa ibada usikie kama ni haja inakuja, usinyamaze, wewe amka tufanye nini? Nilikuwa hapo nikasikia kama haja imenibana, nikaingia nikafungua mlango huo wa choo. Sasa nilipofungua nimeingia, hata mama Matindi ndo aliniambia, "Pastor, usitoke, usitoke huku, kaa." Sasa na mimi nikaongeza chapi, zingekuwa mbili kwa choo, ningefunga zote. Nikakaa kwa choo, hata haja yenye nilikuwa nimeenda kujisaidia ikapotea. Unajua ukishtuliwa kama ulikuwa unataka kukojoa inafanya nini? Sasa nikiwa chooni nasikia toka, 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 chukua vyombo twende, twende. Kulikuwa na pasta moja alikuwa anaitwa Pasta Ana. Wewe ndio unafanya ibada, twende, twende, twende. Na mimi nimekaa chooni nasema Mungu asante. Unajua Mungu ananipenda mimi, ameninusuru tayari, sijakamatwa, niko chooni. Sasa akili ikanikujia, washirika wamekamatwa, mimi niko chooni. Waende seli, ni nini watasema? Pastor yeye alituseli, yeye akaingia chooni, sisi tukafanya nini? Ikabidi nikajikakamua kama mzee sana, nikafungua mlango, nikapita hivi, kufika pale, ndio huyu, ndio huyu. Washirika wetu. Hey. Kumbe washirika, ukiona hata pasta anakamata, wengine hawana shida hata na pasta. Tulikuwa na wengine wakakimbia wakaingia kwa viti huko Sunday school. Kuna mwanafunzi huyu mama mwanafunzi wa Yesu akaingia kwa viti vya Sunday school. Sasa mimi nikawekwa, wakabeba keyboard, wakabeba mixer, wakatuweka na speaker, wakatuweka kwa gari, wakasema hii ni exhibit. Walikuwa wanafanya ibada. Najua kumsikiliza Mungu ni vizuri. Sasa siku hiyo nikasikia moyo wangu ukiniambia usiwaambie, usiongee nao eti wakuache. Nikauliza askari moja ambaye alikuwa amekaa kando yangu, nikamuuliza, unanijua? Ili nitake nisikie kama si mimi nakujua, si wewe ni Pastor Marasian, si ni nyinyi tu mnafanyana tu chuki wenyewe. Kumbe ni pasta wenzangu walipiga simu kwenda Nyamaharaga, nikamatwa. Sasa nikakumbuka nikiwa kwa gari, nikakumbuka kisa cha Petro. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema leo mimi ndo Petro. Kweli. Wakatuzungusha, wakatufikisha Mabera. Sijui walitaka watu walifuata msururu. Bono Ndio nilisikia ikolia no saba. Jamani, wewe hata upitie shida ndio utaona, ndio utajua marafiki. Eikolia ana bakuma hako wa mahande akira. Tukaenda kufika Nyamaharaga, tukashushwa. Tulikuwa na Kinodi, Mama Jimmy, Pastor Anna. Sasa unapofika kwa gereza wanakutoa, unaambiwa hapo bwana, kuingia na viatu, kuingia na simu, toa hapo zirekodiwe, uwe kwa record, uingie, toa viatu. Mimi nikitaka kuinama nitoe kiatu, nasikia sauti inaniambia wewe acha tu. Ninaacha. Wakaenda, nikitaka kupeana simu nikijua au mahabusi humu leo. Leo mante mamono. Mimi nilikuwa nimesema tu sehemu ya kupigwa, kama ni makofi. Unajua ukienda sehemu kama ni ya kupigwa unaanza kuandaa. Kama siku ile ya corona, wakati ulikuwa unasikia gari ambulance, tunakimbia. Sasa tukakutana na maaskari wamebeba mti wa jela, tunakutana na wao. Sasa nikainua mikono nikisubiri akipiga mgongo. Nikainua, umetoka wapi? Nikamwambia jamani, nimechelewa, natoka kazini. Kimbia! Nilikimbia. Sasa kule uone Mungu anavyopigania watu wake. Askari akawa blind, kama hakuona kama nina viatu, hakunicheki mimi. Wakati tukiwa hapo, mahabusu moja akachungulia kwa kale kamlango, aliponiona akasema, leo Pastor Marasian amekuja atatuombea. Nikasema leo injili lazima nihubiri humo gerezani. Unajua kuna watu unaweza sema neno sasa. Sasa walipotufungulia tukaingia, nikawaambia tunataka sasa tuanze kuabudu. Tuko gerezani kule Sirari Post. Tumefungiwa mlango tukaanza kuabudu. Haleluya! Osana kambi babe na meta kore babe hara. Injili hano. Hapa tuna uhuru, tunaweza kuabudu. Na simu hawajaninyang'anya, Biblia iko hapo. Nikafungua kifungu hapo, nikasoma. Nilipomaliza wakatuambia, nikawaambia wangapi wanataka kuokoka. Hata ukiingia kwa Facebook utapata hiyo. Wangapi wanataka kuokoka? Mahabusu wakainua mikono. Nikamwambia piga magoti. Eti mahabusu mimi tena naambia mahabusu wengine. Piga magoti. Sasa hapo nina ujasiri, ni pastor bora. Haleluya. Nikaanza kuomba. Wakati ule ninaomba, kuna mahabusu mmoja alikuwa pale, alikuwa anavamiwa na nguvu za giza, majini alikuwa anamsumbua usiku halali. Nilipoanza kuamuru kwa jina la Yesu yamtoke nguvu za giza, mapepo yakalipuka seli. Sasa unajua seli nilikuwa naomba polepole ili maaskari wasisikie. Nilikuwa tunaomba tu. Kila mtu toka, toka, toka. Ikabidi sasa mlango badala ufungwe, maaskari wakafungua waone ni nini. Walipoona tunaombea mahabusi, mlango ikakaa wazi. Sasa nikiendelea kuomba nikijua Mungu umeniona gerezani. Haleluya. Askari mwingine akauliza, kwani huyu Yesu amepitia wapi ameingia humu ndani? Sasa nikiendelea kuomba, askari mmoja akaja akasema, Pastor, Mungu amesikia maombi yako, toka nje. Nikamwambia acha kwanza nimalize kazi. Haleluya. Jamani, nikaona Mungu. Ndio nikaona Mungu amenitetea. Kwa hivyo popote ukienda, hata kama watasema sasa nilipotoka muda huo nikaja, wale walikuwa wamesema habari, yeye amefungwa, wewe hataachiliwa, wakafunga wote vinywa. Mungu afunge adui zako vinywa, waliosema maneno waone Mungu amefanya kinyume na mawazo yao. Haleluya. Wanyamaze. Mpaka majirani wengine na nawajua sitawataja, Walikoko wana WhatsApp wall. Waliposikia nimekamatwa, wakaanza kufurahia kwa wall yao. Mshirika wao mmoja akawaambia, sasa nyinyi mnafurahia eti Pastor Marasian amekamatwa. Waliposema hivyo wakamlift wakamtoa kutoka kwa group. Mungu wetu ametutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwema. Yale ambayo Mungu ametaka kuyafikia, utayafikia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ngoja uone hapa. Mstari wa 16. 17, Matendo ya Mitume 12:17 inasema, na akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa kwa gereza, akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Adui walifikiri kwamba wamekumaliza, kumbe yale ambayo walifikiri waone Bwana ametenda zaidi ya mawazo yao. Haleluya! Walipomweka Petro gereza, waliamuru walinzi wamlinda, akafungwa minyororo pingu. Biblia inasema kwamba milango ya gereza ikafungwa, akawekwa chumba cha ndani ili asitoke. Kuna mambo unaweza sema huwezi kutoka, lakini Mungu akutoe kwa jina la Yesu. Mungu akutoe kwa jina la Yesu. Haleluya! Atende makusudi yake. Kanisa likielewa lisimame kwa maombi. Sasa tulipokuwa tunaomba, tukiwa kwa ibada pale, huwa mimi huwa nakumbuka Mungu mambo yake mpaka nasema kumbe. Na mpendo, kwa position yoyote ulio, usivunjike moyo. Endelea kumtumaini Mungu. Kwa maisha unayoyapitia, endelea kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Furahia. Usijilinganishe maisha yako na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujilinganisha, achia Mungu. Unamjua Mungu, umenijua. Wajua kuishi kwangu, wajua kutembea kwangu. Mungu unajua. Haleluya. Najua wakati mwingine tunataka tufanye haraka tumtangulie Mungu. Usimtangulie Mungu, ruhusu tu Mungu akuongoze. Haleluya. Kwa wakati wake Mungu atafanya. Ndio maana kuna mambo mengine, kuna ushuhuda unaweza kuwa unaandaliwa, kuna testimony inaandaliwa. Wewe hujataka ushuhuda uandaliwe kwako, acha uandaliwe. Kikubwa elewa, msingi ni kuzidi tu kumwamini Mungu na Mungu wetu atafanya. Bwana asifiwe. Kanisa lina nguvu. Kuna neno moja ambalo nilikuwa nataka napoenda kumalizia nikalisema. Usiku wa kuamkia Alhamisi, kuna spirit ambayo niliiona ya kuattack. Kuna mtu unapata umelala, unavamiwa na roho, unashindwa kuscream, unashindwa kuomba, unakaa yani inakufunga, unashindwa kuomba. Bwana ameona hiyo roho, aiondoe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hiyo spirit imetesa nyumba nyingi, nyingine imejiita jina. Siku moja nikiomba hapa, watu walishindwa kuelewa. Unajua kuna roho fulani, kuna jini linaitwa majini kata. Majini kata kazi yake huja kwa mtu. Kwa mfano wewe ni mama, hilo jini linapokuwa limekuvamia, mara nyingi linaweza kuwa likifanya maneno kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanaume, hata wazee, ili jini huwa linawasumbua kweli.
Lakini Mungu aliye hai, mimi sijataka kusema ni mtu, lakini tunapoenda, maana mtu anaweza ogopa kujitokeza. Kuna hii roho, wakati Mungu ameionyesha ana kusudi, nisiposema ukaendelea kuumia, mimi nimekwambia. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, hii roho ambayo inakuvamia unashindwa kuomba mpaka wakati inakuachia, ndio unakuwa kama unapumua. Mungu ameiona. Tusimame kwa ajili ya kuivunja. Haleluya! Vunja hayo madhabahu, na unapolala jikabidhi kwa mikono ya Mungu. Haleluya! Tamka hata kitanda unachokilalia, wakati mwingine nenda shika kitanda kile, kiombee, mwambie Mungu, hapa ndipo ninapolala. Kuna wengine wanavamiwa na majini kwa usiku wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanalala wakiwa wazima, lakini ukienda kwa mtu amevamiwa. Kwa nini? Kuna nguvu huwa zinafanya kazi hasa wakati wa usiku. Na Mungu atusaidie, unapolala, unapopata fahamu, kama wewe ni mwombezi, jiweke kwa maombi. Haleluya. Wakati mwingine umelala, usingizi unapotea. Mungu anataka kufundisha nini? Tumie hiyo time kumwambia jambo. Haleluya. Mnanipata vizuri? Tuko katika vita na Mungu wetu ni mshindi, atatushindia. Nafikiri inaweza ishia hapo, Bosco.